Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na darsa zetu kutaja alkabair. Kwa kumalizia mada yetu ya buyutun la tadkhuluha almalaika, malaika wasiingia katika nyumba hizi, na tumesimama katika maudhui ya mwisho ni kwamba nyumba ambazo watu wake wanatenda madhambi makubwa alkabair, hawa nyumba hizi malaika hawazisogelei kabisa, kwa sababu alkabair ikiwa ndio yanatendwa, bila shaka shetani hapo ndo kapata nguvu wa kuwapoteza watu hawa na kuwatia katika makosa haya na maasi haya. Kwa hivyo malaika hasogei pahala shetani wamejazana. Na tumeshazungumza vikao viwili kuhusu alkabair, tunaendelea, lakini leo hebu tutaje kidogo as-saghair pia kabla hatujaendelea na alkabair pia. As-saghair, hapa ndipo maulama wameikhtilafiana sana katika yale makosa yanayotendeka hivi, je, min alkabair au min as-saghair? Bila shaka alkabair mengi yanajulikana, mengi yanajulikana alkabair, kama tulivyosema kutokana na hadithi ile ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, tukataja min ashirk billah mpaka la saba mwisho qadhf almuhsanat almu'minat alghafilat. Na bila shaka Ibn Abbas aliposema alkabair min 7 ila 70, ambayo mengi tutayataja katika darasa yetu ya leo na inayofuatia, mengi katika kabair hata mtu ahisi mwenyewe. Mizani mbalimbali zinatumika katika kupima alkabair, ahiya min alkabair au min alsaghair, katika madogo madogo yale yanayoingia katika lamam, alladhina yajtanibuna kabair alithmi walfawahisha illa allamam, ambayo madhambi madogo madogo, au mkijiepusha na alkabair ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Hapa madogo madogo tutataja mifano leo pia asaghair yepi, lakini mizani gani ya kupima kwamba hii ni saghira min asaghair? Hakuna mizani. Mwenyezi Mungu hajaweka kwamba hii min asaghair. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafafanua kwamba haya min asaghair, saghair dhunub, isipokuwa jitihada ya maulama mbalimbali abra alqurun, katika karne baada ya karne wakikaa wakizingatia. Lakini walilokuwa muhimu kwamba nini mtazamo wa masahaba katika saghair. Masahaba mambo madogo madogo yote yale walikuwa yaatabiruha min alkabair, hakuna kwa saghira lote lote. Na hasa ilivyokuwa nini, ikiwa as-saghira la tadhallu saghira maa al-israr wal-tikrar, halibaki dogo ikiwa mtu yumo tu kila siku analifanya dogo dogo dogo, analimbika dogo juu dogo juu dogo, na mpaka linakuwa kubwa. Maa al-israr, umeshikilia tu, watikrar na kuripiti tena na tena, basi halibaki dogo. Lakini Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba yale ambayo madhambi madogo ambayo maulama wanajitahidi kusema haya ni madogo, haya ni makubwa, lakini hata hivyo hawana uhakika, hakujawekwa wazi katika dini as-saghair. Hikma nini? Hikma ni kwamba jiepushe tena ile dogo. Hikma nini? Kwamba imani yako itasema kwa mimi na saghair au kabair. Hakutakuwa na saghair kwako, yote itakuwa kabair. Kwa imani ya hali ya juu hakuna saghair kwa mtu, itakuwa yote min al-kabair. Lakini mengine madogo madogo ambayo tutataja mifano, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu asema nini? Kama mtajitanibu matunaona anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mtajiepusha yale makubwa alkabair ambayo tunakukatazeni, basi tutakufutieni, tutabeba sisi jukumu la kunini kukufutieni yale madogo madogo, msibebe.
Kama wazungu wasema, take care of the pounds and the pence, take care of the pence and the pounds will take care of themselves. Ukizihifadhi ndogo ndogo zile ndururu na nini, hizi kubwa ndio zitakaa zaidi, wala zisogelewi. Hizi ndogo unatumia kwa ustadi kabisa. Mfano wake bilaks, hatusemi walillahi almathalu al'a taban, Mfano wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wala haupigwi mfano na binadamu, isipokuwa tu nini, wakati mwingine ndio kama kile kisa cha nini cha Umar Khattab, akamkuta mtoto wenzake wanacheza na yeye mtoto kashughulika tu, anazitoa dhikri nani, anaambia mtoto nenda kacheze kule, nenda, kwani unakaa umekaa umejikunja hapa na utakufanya ibada na wewe bado mdogo? Akaambia unasemaje Amirul Mu'minin? Akaambia mimi mdogo, hatujaumbwa sisi kwa ajili ya mchezo. Hebu tazama mtoto mdogo anasema hatujaumbwa kwa ajili ya mchezo sisi. Watu kama hawa ndio wanaogopa kila saghira kwao, kula akbar kabair kwao. Akasema ndio, lakini wewe huandikiwi dhambi. Akaambia la, wadogo nimeona mamangu kusanya vijiti vidogo vidogo akakokota akakoka moto kwa mkubwa. Kwa hivyo vidogo ndio vinakuwa sababu ya kwa nini kwa moto mkubwa. La, naogopa moto. Hebu tizama aklia ya watu zamani, hata watoto walikuwa katika hali gani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anabeba dhamana kwa nini? Kwamba hizi saghair ni juu yake kukufutia, lakini wewe juu yako nini? Ijtinabul kabair, jiepushe na kabair. Ukijiepusha na kabair, Mwenyezi Mungu ana kafir sayiatikum, makosa madogo madogo. Ukiingia ukatawadha kila sehemu, katika vidole vyako, katika mkono, katika uso, katika kila kitu, katika makosa madogo madogo yanafutika. Hivi ndio ilivyokuja na ilivyokuja hadithi kwamba sala fardhi baada ya sala fardhi, jumaa baada ya jumaa, Ramadhani baada ya Ramadhani, zote hizi mukafirati ma bainahunna min as-saghair. Haya yote hufuta baina sala na sala, hufuta yale ya kati na kati, baina sala na sala hufuta kati na kati, min as-saghair, min as-sayiat ambazo ni ndogo. Ikija nyingine hazifutiki, tumesema wa jumaa ya jumaa. Ikija mwezi wa siku ya Jumaa, siku hii tena hufuta yale kidogo mazito mazito, min as-saghair. Ama saghair na stages pia, yale mazito mazito min as-saghair hufutika Ijumaa. Basi Jumaa ulimbika 50 na hizi zikifika Ramadhani tena yale yasifutika min as-saghair, min as-sayiati as-saghair yale, basi yale hufuta wa Ramadhani la Ramadhani, Ramadhani hadi Ramadhani tena kisichofutika na mambo haya, sala za kila siku, salatu Ijumaa na Ramadhani, hizo tena zishakuwa min al-kabair. Nijtunibat al-kabair, pindipo ukijiepusha kabair, haya yote mukafirati ma bainahunna, kila moja hufuta mwenzie baina hizi amali za khair. Kadhalika as-saghair, Mwenyezi Mungu anabeba jukumu kwamba nini, atafuta makosa madogo madogo pindipo mkitenda mema. Alhasanat ya kila aina, ikiwa ibada, hasanat kwa viungo, hasanat kwa mali, hasanat kwa njia yote ile, kwa akili, kuwasaidia watu, kuwasomesha, kuwafundisha, hayo yote katika jumla ambayo nini, hasanat yanakusaidia katika nini, katika kufuta saghair. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka wewe jiepushe na kabair, yani bakia ni saghair. Saghair inafutika wenyewe. Taib, saghair unazijua uzijui? Kwa hivyo take care kwa kila lilokuwa dogo, wewe unaliona kwa jicho lako dogo, masahaba walikuwa wakiona makubwa. Na hii ndio tofauti baina masahaba na sisi katika karne zetu hizi tunavyoishi, kwamba kila kitu tunaona dogo na kubwa. Mwenyezi Mungu atanighufiria, Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa wepesi kabisa. Wako wapi wale waliokuwa wakiona minasaghair kama mzigo umemwelemea, kama jabal la Uhud imemwelemea, dogo tu kafanya, hajui afanye nini apate nini kufuta kosa lile alilofanya. Ama mnafiki afanye minal kabari, anaona kama mbu tu unamkera. Kwa hivyo as-saghair kama walivyosema wengine, na wengine hawakubaliani nao, wanasema la, hayo pia minal kabair, kwa sababu nitakutajia mifano kadha sasa hivi. Kutizama kwa jicho lako kwa lile jambo halijuzu kulitazama, wengine wanasema min as-saghair, wengine wanasema min al-kabair. Kugusa kitu ambacho si wajibu wako, kugusa kitu cha watu. Umeona kitu kimesimama ukakigusa ukakichezea, Na hasa watu wenye kupenda kwenda madukani wakagusa hili wakanusa, wakagusa hili wakagusa hili, mwenye kuuza yule mwana anachukiwa akianza kukwambia, au sio? Sema kwamba ukachukua ruhusa bwana, nitakutizama tu, Ugumu wake, ulaini wake, akakupa ruhusa pale, imekuwa kitu umechukua idhini yani. Kwa hivyo mambo mengi ya kufanya haya bila idhini ya mwenyewe inakuwa nini katika mambo saghair. Wengine wakati katika hasad, al-ujb, admiring yourself, kujiona na hasad. Wengine wanatia min al-kabair, wengine wanatia min al-saghair. Kutakabbar, taban kutakabbar inakuletea ghurur na majivuno hayo taban yamejulikana ndio sababu kubwa ya watu kuingia motoni, ina kibr. Mwenye kuwa ana chembe ya mithqala dharratin ya ndogo tu min kibr hatoingia peponi kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kuna watu wengine wanafanya amal salih halafu wanajitukuza, tazama mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Wengine wanasema hivi na saghair, wengine wanasema la, kabair pia inaingia al-ujub wal-kibr, yanaingia ndani yake. Na mengine madogo madogo kama huyu anasema dhahik bila ajab, ucheka tu bure bure bila kuwa na jambo la kustaajabisha ataka kufanya ucheke. Kula min ghairi juu, kula na hali wewe huna njaa lakini unakula tu, min as-saghair. Ukilinganisha aqwal za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma mala ibn adam wi'aan sharra min batni, hajajaza mtu chombo binadamu kitu kibaya kama akajaza tumbo lake chakula. Wewe chukua sufuria, chukua ndoo, chukua chochote, tia kinyesi, tia chochote kibaya, ukikosha kwa mchanga na sabuni mara mbili tatu nne, inarejea upya kama mwanzo, au sio? Haya, leo umepakia biriani mpaka kwenye koo, utaweza kusafisha nini machango yako na digestive system yako? Lazima itabakia chochote. Kwa hivyo chombo kizuri, miili yetu, yani system zetu za usagaji wa chakula, naam, kila mtu anataka. Je, lakini ukila kwa kiasi, hasbu luqaimat, nasema basi bihasbi luqaimat, basi vijitonge ambavyo Mtume sasa akatufundisha kula kwa vidole vitatu, yuqimna salba, ya kumsimamisha uti wake wa mgongo akaweza kuinuka akaenda kufanya kazi. Na dalili mwezi Ramadhani ukifunga ukila kidogo tu pale baada ya kuadhini unajiona mzima fresh tena mwerudi, au sio? Na hiyo ndo hadithi ya Mtume sasa sema nini, hajajaza mtu chombo kitu kibaya kama anavyojaza tumbo lake chakula. Chombo chochote kile ukitia chochote kitasafika, lakini tumbo ina pile on, inakaa ndani na kuongezeka mpaka inakuja mtu anapata unene kama tunavyotuona tena sisi. Na katika kula bila sababu, kula bila nini, bila udhur haifai. Hata akaweka kaida Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kunta la budda fa'iluhu, ikiwa ndo huna budi ndo lazima ufanye, basi kaweka kaida ruli ya kula, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. One third kwa ajili ya chakula, one third kwa ajili ya maji, one third kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hewa. Dr. Umar Al-Kafi anasema wakati gani utajua kwamba hii ndo tayari hujala mpaka ukashiba? Ni pale ukala na ukaiwacha sahani na wewe bado unatamani chakula kile, yaani hujatia chochote ila kidogo tu umekula na chakula kimo bado na unatamani kuendelea matonge mangapi, ukawacha pale, ushatimiza thuluthi yako wewe sana. Lakini leo utakubali sinia, kuna shughuli sinia limewekwa hilo mirundi ya minyama, la utapiga 85 90% chakula na maji au soda 7%, ibakia 2%, hata pumzi huwezi kuvuta. Hapo ndio nini? Ndio kwamba kitu kama hichi lazima kinakuwa katika amina saghaira min alkabair. Hakuna kitendo ila kinaingia katika moja vipimo viwili. Hakuna kitu cha puuzi. Kila kitu kinachofanyika au kusemwa au kutenda, kwa hivyo lazima inaingia katika amal, unastahiki thawabu au unastahiki iqab, ya thawabu ya adabu. Na kwa hivyo mambo kama haya, kula min ghairi ju', ilipokuja kauli hii waliosema hadithi ya Mtume, waliosema si hadithi ya Mtume, lakini kaul ina maana kubwa na hikma kubwa. Nahnu qaumun la naakul hatta najuu wa idha akalna lan nashba, sisi watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli mpaka tukashiba.
Kwa hivyo hii kauli muhimu ilikuwa ni principle walikuwa wakitumia masahaba wakati wao, kwamba kula kidogo ndio siha. Kula kidogo na kufunga ni marafiki wakubwa wa moyo, kwa sababu moyo huipi tabu, hutesi moyo. Moyo unapata fursa wa kupump damu, digestion inakuwa wepesi, kuna kulu vyakula kutoka sehemu kwenda sehemu mbalimbali katika mwili unakuwa wepesi, damu haiwi nzito sana, kwa sababu damu kwa mujibu wa chakula unachokula kwa wingi, damu ile huwa nyepesi kwa kubeba mzigo uliotia, au huwa mzito. Unapokuwa mzito unakalifisha veins na arteries, unakalifisha moyo kupiga kwa nguvu. Kwa hivyo haya yote ni katika nini? Katika lazima ingie katika nini, madhambi au katika thawabu, eh? Katika mlo, namna ya kula kuna pia kuna thawabu na kuna dhambi. Na kwa hivyo hapa wakasema al-akl min ghairi juu, kula bila kuwa na njaa ni moja katika nini, katika saghair. Kuna wakati mwingine mtu anasema uongo na joki na nini, lakini al-kadhib alladhi laysa fihi ad-darar ala muslim, ala almuslimin, uongo lakini hausababishi madhara yote kwa watu, kwa Waislamu. Okay, haina dhara yote, lakini inaingia katika saghair, kwa sababu time ile badala ya kusema maneno yale, unaona aje ungelidhukuru, ukasema subhanallah ngapi, ukamsalia mtume mara ngapi, ukasoma aya za Qur'ani, ukatoa nasaha kwa watu, time ile ile uliyopoteza kwa maneno yasiyo na maana. Na kwa hivyo hapa inaingia pia lahu, kupoteza time kwa kukaa tu mabarazani, kupoteza time kwa mazungumzo yasiyo na maana. Haya yote wako waliotia min as-saghair, wako waliotia min al-kabair. Lakini kwa yule mtu mwenye imani ya hali ya juu, mwenye khashia na takwa ya hali ya juu, mwenye kujua kwamba atahesabiwa kwa kila dogo na kila kubwa, mtu yule kwake yeye haipi fursa kabisa vitu kama hivi vya kupoteza poteza time, akaa hana hakika sijui min al-kabair wala min as-saghair. Kwa hivyo siku zote anakuwa mustaqim katika vitendo vyake. Tuna desturi sisi tunapokwenda katika majumba yetu tunajiingilia, tunakaa popote. Kuna nini? Kuna sheria zake. Unapokwenda kwa mtu, kwanza chagua wakati wa kwenda. Unajua wakati huu ndio huyu mtu yuko free, naweza kukaa naye, hayupo katika mapumziko. Mtu anakuja kugongea mlango saa 3:30 usiku, saa 4, anataka nini? Au time ya mchana. Zamani walikuwa watu na kailula, wanapumzika kidogo saa 8 9 mpaka karibu na kuadhini la asiri wanaamka. Siku hizi hakuna kama mtindo ule umepotea, watu wote wako makazini mpaka jioni sana. Kwa hivyo ni time za desturi, lakini zamani watu walikuwa wakipumzika mchana, na hivi ndivyo masahaba walikuwa wakifanya na watu zamani wakifanya hivi. Ukaenda kwa mguu ya mtu ukamtoa, unangoja umuone kavaa kanga ndio ufurahi na tumbo wazi ndio unampenda, ipe fursa. Watu walikuwa haendi ile time, wanakutana na watu wao huku kunje, bwana tukutane wapi? Nyumbani. Ah, haina haja, tutakuja nini? Ah, leo njoo nyumbani. Kasisitiza yeye, nenda. Time gani nije? Sio time ulichochagua, time akuchagulie. Akikwambia njoo saa 5 ya usiku, ukakwambia basi nenda, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba wakati ule yuko tayari kupokea mgeni. Lakini nyakati za kupokea mgeni zinajulikana, time za jioni jioni, baada ya sala, watu asubuhi wako katika mapilika kazi, jioni wako katika yani. Akikwambia njoo saa 11, njoo kabla mwadhini kwa nusu saa, tutamaliza mazungumzo yetu ili nini, tuamue kitu gani cha kufanya, au sio? Mambo muhimu yanayohusu hao watu wawili, yanayohusu familia, yanayohusu jamaa. Hata unapokwenda katika nyumba, unapogonga au unapiga simu kwa sasa, bwana nakuja saa fulani, jaribu kwenda time ile, usiende kabla. Hata ukichelewa usinene, lakini kwa sababu anajua unakwenda. Unapokwenda geuza uso wako nje, usigeuze kwenye ndani sitting room. Ukifunguliwa tu mlango macho yote yako ndani. Kaa pembeni, mlango ukifunguliwa usione ndani mpaka kwambie njoo. Hakuna watu wengine wameweka vitu vao, nguo zao za ndani za wanawake ziko juu ya kochi pale, wape fursa waondoe kidogo, au sio? Kuna mambo ambayo si hataki watu waone, kuna mambo hataki watu waone. Kuna wenyewe wamepata zawadi vizuri, imekuja kutoka nje, wenyewe wanataka kuonja na wageni wakiona watapiga macho yao yote atakuwa jua. Wacha wape fursa wakafiche vitu wao, au sio? Anachotaka kukuandalia mwenyewe atakuandalia. Ukiambiwa haya ingia, pia fanya mguu wako mzito kidogo kidogo, unaingia na macho chini.
Kama hujaambiwa kaa pala fulani, kaa kwenye upeno ambao karibu na mlango wa nje, usipate kuona korido ya kwenda vyumbani ndani na watu waliokuwa ndani wanapita, akitoka chumba hicho akaenda chumba hicho, na wengine wakatoka kule, sasa nitakuona kina nini ndani, au sivyo? Kwa hivyo hizi heshima, adabu za ziara kuwatembelea watu lazima yanazingatiwa siku zote. Uwe mepesi, uwe mzito wa kuingia katika nyumba. Unapoingia macho yawe chini, usikae ukatazama kila kitu ukaanza kucomment kila kitu uko ndani. Unataka nini wewe vitu watu hizi katika adabu. Lakini je, sisi tunatekeleza haya? Unataka kuingilia, kupoke your nose into everything, kila kitu utakuingilia na kunini, kutaka kutoa rai yako wewe nani? Ndio katika jumla ujub, ijab binafsi, kwamba mimi ndio rai yangu mimi sahihi. Usishurutishe rai yako kwa watu, la bora hichi ndio kizuri, hii rangi yake. Sasa wewe rangi unayopendea lazima naye apende kama wewe. Kila mmoja amtazamo wa jambo kwa upande wake, kwa angle yake, anavyoona kwa maslaha yake. Wewe unaona kwa maslaha yako, maslaha hayo wewe kwake si muhimu, yana maslaha mengine kabisa. Wewe una maslaha kitu kwa kizuri kiishi muda mrefu, yeye ana maslaha kwa mujibu wa pesa zake alizokuwa nazo, hata chepesi muhimu kilipitishe muda, au sio? Kwa hivyo maslaha katika mambo mengi madogo madogo sisi tunaona, lakini kuingilia mambo ambayo sio kuhusu ni katika mambo ambayo yanabeba minasaghair. Na watu wanasema na watu, wewe ukanyamaza. Huyu anasema fulani anasema, na wewe ukanyamaza kimya, bali ukashangilia na wewe japo hata ukacheka ukafurahi. Pia katika minasaghair wanasema wengine watatia minalghiba tu pamoja minalkabair. Kwa nini? Kwa sababu imetajwa. Kwa hivyo kila tunapokwenda katika jambo lolote, sala kusali sunna, lakini wakati ambao unakatazwa baada ya saa asr, baada ya mwadhini, baada ya saa subhi, tamiza zifai kusali, lakini mtu kashikilia anasali. Wanasema mina saghair, katika mambo madogo madogo. Kuna vijibaraza baraza wanakaa watu waishi kutukana, waishi kusema watu, na wewe unapenda kukaa nao. Aljulus hutii lako wala huchukizwi na wanalosema. Wakati mwingine unatega sikio, ulisema nani vile fanya hivyo? Na unataka kusikia, unaona utamu. Kwa hivyo nao unaingia katika list. Ile kukaa tu peke yake, hata kama nini husikilizi wala hutake part katika mazungumzo, ile peke yake saghair wanasema. Na hasa ikiwa unafurahia yale yanayosemwa. Watu wengine wanauziana vitu na kununua na kuuza katika misikiti, vitu kama hivi pia si mazuri. Wanaambiwa mazungumzo katika msikiti, taakulu hasanat kama taakulu nar hatab, hula katika hasanat zako kama moto unapokula kuni. Kadhalika mazungumzo yasiyokuwa ya ibada katika msikiti, mazungumzo ya riziki au jambo lolote lile la kidunia, linaanza wakati gani? Linaanza na wewe mguu wako unaotoa nje ya msikiti, unakusema Allahumma inni Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Aftah li abwaba fadli kule, sio kuzungumza fadhili ya Mwenyezi Mungu akupe katika msikiti. Kwa hivyo dua hii inatufundisha kwamba ni tusisikae tukazungumza mambo ya kibiashara au mambo yote ya maslaha ya kidunia katika msikiti, ila ikiwa maslaha kwa jamii, kwa watu pamoja kufanya jambo yani maslaha ina faida kwa watu wengine, lakini ni nzuri kuzungumzia katika msikiti kwa sababu ndani yake itafuatiana dua na kuombeana na kheri na kumwomba Mwenyezi Mungu alitekeleze jambo lile ili watu, jamii, mtaa wapate faida nalo hilo. Naam, bila shaka haina neno, lakini jambo lolote bwana, nataka vile vitu unavyoleta ile mali safari bwana, mimi nataka yote ninunue na engage kabisa. Mazungumzo yanaanza msikitini kabla, nendeni huko huko nje mkazungumzie. Unapoingia msikitini unafungua dua yako, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik, milango ya rehma, milango ya rehma, ya thawabu, ya ajir, ya pepo, ya kudai, ya huko, ya akhira. Mambo ya duniani kutoka mlango ule unaomuelekeza, umwepa msikiti mgongo, umeelekeza macho yako nje na unashuka Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Naam. Kama tulivyosema pia juzi, mtu anasalisha na watu wanamchukia, hawataki, lakini yeye anatumia pawa yake, lazima asalishe yeye, lazima nini, aseme maneno anayotaka yeye. Haya ni katika saghair wanasema Wengine wanasema pia katika kabair, madhali iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokataza jambo hili, basi na naam. Maneno katika khutba watu wanazungumza, inajulikana kwamba maneno yale yanakusababisha wewe thawabu zako zote uzikose. Kwa hivyo si vizuri pia kadhalika na kupita pita watu na kusukuma sukuma watu mabega ili wewe mheshimiwa ukapate ukakae mbele huko. Kila mtu anakaa pale alipofika yeye wakati wake ndo pala pake, hana ruhusa ya kwenda hata hatua moja mbele, ila pakiwa na mwanya anaweza kupita. Naam, hivi ndivyo. Kadhalika mwanamke kusafiri peke yake, nasema mina saghair, wengine wanasema mina kabair. Kwa hivyo mambo mengi sana katika saghair. Leo tunaipa fursa saghair, sababu kesho inshallah tutataja mengi katika ile kabair ambayo yanazungumzwa na baadhi ya dalili kutokana na Qurani na kutokana na hadithi za Mtume, ili tujue inshallah min kabair. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.